Mtazamaji wa Bwigane TV, ni siku nyingine pendwa kabisa, tarehe 22 leo ndani ya jiji la Mbeya. Tanzania Prison anamkaribisha Simba Sports Club. Ni mchezo utakuwa wa namna gani? Na Bwigane TV mapema kabisa tumefika katika viwanja hivi. Nyuma yangu huku ni ndo kuna dimba la Sokoine, kwa maana la dimba ambalo litakwenda kutumika leo kwenye mtanange wa hapo baadaye majira ya saa 10 jioni. Bwana, na hapa ndo shamla kama zinavyoendelea kwa mashabiki wa Simba. Uweze kuona kabla nisogea, kama unavyoona jezi mbalimbali zikiendelea kuuzwa katika dimba hili, lakini pia mashabiki mbalimbali wakiendelea kusogea asubuhi kabisa hapa, na mimi nakuhakikishia kabisa tutazame kwanza rekodi za nyuma. Simba ametoka kupoteza mchezo wake dhidi ya Dabi, na hivyo tukitazamia mchezo utakuwa namna gani anapokwenda kukutana na Tanzania Prison ambaye alimkatishia safari za kuchukua ubingwa katika uwanja wa pale Morogoro. Ana kibarua kikubwa, anasema kibarua kizito sana Simba Sports Club, na huku wametoka kupoteza michezo miwili ambayo kwa maana mmoja alisuluhu na mwingine na kukosa alama tatu dhidi ya watani. Hivyo ameshapoteza takribani pointi 4 kwa wana Simba, ni nyingi mno. Hizo pointi anakwenda kuzitafuta vipi ndani ya dimba la Tanzania Prison, ndani ya dimba la Sokoine? Mimi nakwambia tuendelee kusalia hapa nasi, tutakupa taarifa kamili kabisa masaa 24 na mtanange wa leo utakuwa wa namna gani vipi? Endelea kusalia hapa, sisi tunakujuza kila kinachoendelea katika dimba hili. Bila shaka Ahmed Ally amefunguka machache na kusema baadhi ya wachezaji akiwepo Yusufu Kagoma, lakini pia beki huyu beki tunasema ambaye anakuwa makini zaidi pale nyuma, naye atakwenda kukosekana katika mchezo wa leo. Hii inaenda kuathiri kwa namna gani Simba Sports Club au kwa maana ya kikosi kipana? Dakika 90 zitakwenda kuongea leo. Mbangula je, atakwenda kupata nafasi? Ahmed anauliza, Mbangula tangu ametufunga Morogoro hajawahi funga tena goli la NBC Premier League. Bwana, leo sisi tutakuletea taarifa kamili kabisa, endelea kusalia nasi. Langu jina Cosma Constantino, na hakikisha nakupa matangazo mazuri kabisa ndani ya dimba la Sokoine hapa jijini Mbeya. Karibu.